Oa mdogo wangu, umenipa hii flash. Una uhakika hizi video zipo?
Acha mikwala wewe. Chukua flash mpelekee bosi wako, nishamaliza kazi yenu.
Haina noma mdogo wangu.
Suzana mpenzi wangu, tambua kabisa hii ni mitihani ya Mwenyezi Mungu na imeletwa kwa ajili yetu sisi wanadamu. Kwa unapokuja huku milimani, misituni unakaa peke yako unaanza kulia, unakuwa kama unamkufuru Mwenyezi Mungu. Unajua Suzana mpenzi wangu, vitu kama hivi natakiwa tukae chini tukumwomba Mwenyezi Mungu, tumie na imani ipo siku atakuja kupona. Na vitu vingine, unapokuja kukaa sehemu kama hii na kuanza kulia peke yako, utashinda kufanya vitu vyako vizuri, kwa maana hata ile project yako haitoenda sawa kabisa, kwa sababu utakuwa muda wote upo kwenye masimango, masimanzi. Kwa nakuomba relax, usiwe unapenda kulia, sawa? Usifanye vitu kama hivyo. Na ukiniahidi kama hutolia tena nitakutoa out, tutaenda beach kuenjoy, sawa? Umefurahi kweli? Ah, mama.
Mimi na wewe tumefanya kazi, kwanza ni marafiki wa muda mrefu sana.
Yeah.
Alafu tumefanya kazi kwa muda mrefu sana mimi na wewe. Tena kazi nyingi alafu za siri.
Nalitambua hilo.
Kwa hiyo naamini kabisa kwamba hata zile siri zangu nyingi sana unazozifahamu wewe huwa unazitunza, unabaki nazo wewe mwenyewe.
Nalitambua hilo. Na mimi na wewe hakuna haja ya migongano. Hakuna haja ya kugombana. Kikubwa tu tufanye kazi kwa ubora, tushirikiane. Kila ambacho unacho unaweza ukanishirikisha hapa kwa sababu mimi ni international. Yeah.
Kuna hii flash hapa.
Yeah.
Hii flash ina video ndani yake. Kwa hiyo nahitaji kuihakiki kama hizi video zilizokuwepo ni zenyewe.
Okay. Video zenyewe ni hizi.
Ndio nini hicho?
Fahadi. Vipi tena?
Wakati narudi dukani dada, nimeibiwa simu. Kuna mkaka na mdada amenipola.
We, umeibiwa simu?
Ndio dada.
Hao watu wataka simu unafahamu? Mbona hii bahati? Pole mdogo wangu. Nyamaza sawa. Hebu kaa kwanza tulia. Sawa. Kaa kwanza tulia nijue nafanyaje.
Lakini dada, nitapata simu kama ile wapi? Mimi nilikuwa naipenda sana simu yangu.
Basi basi nyamaza basi.
Vipi?
Naona nyimbo.
Sio video ambayo nahitaji. Sio hiyo, angalia nyingine. Sio video nahitaji.
Okay.
Sasa mimi nahitaji kuangalia hizo picha za 1000. Hebu sogeza bana.
Unawezekana ukawa hauniamini na wewe unaona kabisa tunatazama pamoja hapa.
Huyu bwana mdogo anachezea akili yangu, anatibua ndonga, anataka kujua undani wangu.
Sasa emu angalia hapa kwa sababu
Sio niangalie, ananifanyia utoto, niangalie nini tena? Huo si uchafu tu. Mimi nahitaji uchafu hapa.
okay.
Ndio video ambazo nazihitaji mimi.
Sasa hilo swala la kunikaripia mimi sio kazi yangu. Mimi nimefanya kazi ambayo umeniitia. Na kuomba ushike flash yako.
Ya nini? Sasa mimi hiyo nafanyia nini? Ya nini mimi takataka kama hiyo?
Weka nayo.
Lakini kuna dokumenti zako.
Dokumenti gani? Hizo nyimbo za ovyo ovyo, movies ambazo hazieleweki. Mimi ndo nahitaji hizo video. Bwana kaa nayo bwana. Mimi sihitaji kukaa na vitu vya ovyo ovyo mimi.
Okay, sasa mimi nadhani nimemaliza kazi yangu.
Alafu nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Unaweza ukaona mtu amemuua mwanadamu mwenzake, ukajua labda amemuua kwa makusudi, lakini kumbe kuna jambo. Ndio hii sasa.
Sasa ndugu yangu, mbona kama umeniweka kwenye fumbo hivi? Unataka kunifanyia kitu chochote kibaya?
Wewe usiki kwa lolote. Au usiki kwa huyu alionifanyia huu mtoto. Huyu bwana mdogo huyu anayechezea akili yangu, anayetibua ndonga, nitamuonyesha mimi ni nani. Ananisikia sikia tu. Ananisikia huyu, anijui vizuri. Nitamuonyesha.
Yeah. Hakumbe huu kwa giza na ndoto nazo za katika. Adada anajiuliza faraja wapi atapata, familia inatapatapa kila kukicha mabara, kila kukicha ni mabara, kila kukicha mabara.
Vipi dada? Shida nini?
Yaani hata sielewi mdogo wangu. Najikuta tunakuwa najisikia kichefuchefu ndio hivyo yani. Sielewi hata mdogo wangu na shida gani.
Sije kama mimba dada yangu.
Sijui hata nitafanyaje. Na ikiwa mimba sitamwacha salama huyu aliyenifanyia huu unyama. Na sijui hata nitamwambiaje mpenzi wangu.
Sema hii simu ukali mwanangu.
Umetulia kinoma yani mshikaji wangu.
Hebu kamatia kwanza cover.
Sasa babu unanipaje cover bila simu? Afu hiyo simu tunapiga bei mshikaji wangu, au tunafanya nini?
Wa, huyu binti mimi nimetokea kumzimikia kinoma yani. Yaani pale tulivyomkaba tumepiga hatua chache. Yaani muda wote yupo kichwani mwangu, yani ataniganda kweli kweli yani.
Afu babu unaniletea pigo za kike hizo hapo ujue. Masuala ya kazi na mapenzi yanahusiana nini hapa hivi? Mbona unataka kunizingua?
Unajua kwenye mambo ya mapenzi moyo ndo unahusika. Yaani moyo mimi umetokea kumuelewa sana huyu binti, inatamani niwe naye karibu. Tengeneze ukaribu fulani hivi.
Acha kuniletea zesheni mshikaji wangu.
Naomba tumrudishie tu hii simu.
Acha uboya. Hivi tumepambana kiasi kama kile afu tunarudishaje kirahisi mshikaji wangu? Mbona kama unakuwa hujielewi? Changamka bobu. Ah? Kwa unaniambia kama hivyo mshikaji wangu? Mimi mbona masela kibao, masela ngapi tumewakaba mshikaji wangu na nimevumilia. Sio kwamba sina moyo. Napenda lakini muoni nimekaza. Mbona umelegea legea mtoto wa kiume wewe? Ah.
Sikia mwanangu. Hii simu tumrudishie.
Oya bobo. Ukirudisha hiyo simu mimi na wewe tunazinguana. Kila mtu afuate ratiba zake. Mimi siwezi ningefanya kazi ya kipumbavu. Yaani nihangaike, nikabe, niumie, ningekamatwa. Yaani dakika za mwisho mzigo tunao afu nataka urudishe.
Hatuwezi kuathirika chochote. Mara moja tu, yani nimrudishie tu fresh, yani mambo mengine tutakaba wengine mwanangu. Wewe usijali wala nini yani, chukulia poa tu.
Tutakatana kimazingira, sijui kama unaelewa hiyo mishi.
Wa, tukio ni mara moja tu, hii tunarudisha mara moja tu, hatuli hasara wala nini, tutakaba wengine mwanangu.
Oya babu, ukienda tusitafutane mshikaji wangu. Kila mtu aishi kivyake.
Usizingue hivyo bwana.
Wewe umeona mapenzi ndo maisha. Nenda mshikaji wangu.
Oa wewe malaya, subiri kwanza.
Wewe unaongea nini wewe? Hivi unajitambua kweli wewe?
Nisikilize kwa makini wewe malaya. Naomba nipeleke kwa mwenzio.
Oya sikia mzee. Jiheshimu. Sijui unanielewa, usiniletee zesheni kama hizo.
Haya dharau au si? Utaki kumuonesha fala mwenzio alipo, si ndio?
Oya mzee, labda tu nikwambie. Siko hapa kupoteza muda kubishana na watoto wadogo kama nyie. Wewe sio level yangu.
Unaongea nini? Ah, ila dharau hizi kwa babake. Yule dogo ananipiga mimi ngumi hivi. Baridi.
Karibuni.
Asante. Mambo.
Poa, vipi?
Safi mzima.
Ndiyo.
Fresh.
Shwari.
Shwari.
Poa, mambo.
Poa.
Zima.
Mzima.
Karibuni.
Kazi zengwa. Huyu ni dada yangu anaitwa Suzi au Suzana. Hivyo.
Basi karibuni.
Asante.
Karibuni sana.
Asante. Tumekuja hapa tuna shida. Tunataka kutrack simu yetu. Alafu pia simu imeibiwa. Kwa hiyo Suzi anatusaidiaje rafiki yangu? Najua wewe kwenye mambo hayo upo vizuri.
Okay. Kwa hiyo simu imeibiwa, unataka uitrack. Hela ipo rafiki yangu.
Hela ipo. Hey, baba fanya kazi ulipwe.
Basi haina shida. Unaikumbuka email namba ya hiyo simu?
Nimeisahau rafiki yangu.
Sasa mbona hapo itakuwa ni changamoto sana. Basi hauna hata boksi la hiyo simu?
Najua ni muda sana ninunuage ile simu. Kwa ile boksi nilimaliza. Nimeitupa. Lakini kuna password nazo nilihifadhi nyumbani. Kama itawezekana tutoke hapa mpaka kule nyumbani. Ndio tukafanya kazi huko.
No. Nyumbani kwako mimi siwezi kwenda kwa sababu hapa kuna kazi kidogo naifanya. Alafu kuna sehemu pia nahitaji nikafanya kazi, unajua.
Basi poa, mimi nikiwa fresh nitakucheki au wewe ukiwa fresh utanicheki.
Basi no.
Basi poa.
Sasa kumbe una dada.
Jitahidi aipate basi.
Una dada mzuri.
Kuna tuonaje kwa familia yetu?
Kwa bomba kweli kweli.
Basi poa bwana, baadaye.
Poa.
Mama kamuacha mwana dada kabanwa, mdogo naye eti akapendwa mtaani.
Haya poa.
Mama kamuacha mwana dada kabanwa, mdogo naye eti akapendwa mtaani. Sio siri, hii ndiyo game plan.
Onyango.
Ndio boss.
Hivi una matatizo gani?
Kwa nini boss?
Kwa nini kitoto kidogo kama kile kinakushinda? Mtu unakula vizuri, mwili umejazia. Katoto kadogo kama kale kanakushinda.
Samahani bosi, nilijaribu kumfuatilia mara kwa mara na simkuti kabisa na simu. Ndio maana hapo napata ugumu wa kazi bosi.
Kwa nini uko mpumbavu? Onyango, mimi natumia pesa, situmii makaratasi au mikojo. Mimi natumia pesa. Pesa yangu inapotea. Sasa nisikilize wewe. Sawa? Ninachokihitaji simu, aidha ile video. Sawa? Tumia akili yako, tumia nguvu zako. Sawa? Hakikisha unaipata ile simu au video. Full stop. Otherwise, Onyango unanifahamu vizuri, unakifahamu hichi kichwa. Sasa tibua ndonga uone.
Sawa bosi, haitajirudia. Niamini
wewe.